Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Ilivyo Yanga, ukija unachezea chuma zako unatulia pembeni, hatuna shida.
Yeah.
Na ujumbe uliopo, wao washinde zao na sisi tushinde zetu, tukutane kwenye kapu pale.
Wamemtia mtu nyingi jana.
Hazina faida kwetu, wao acha watie nyingi na sisi tutatia nyingi, kwa sababu wao sisi tunatia tatu, wao watia nne. Cha msingi wao washinde zao na sisi tushinde zetu, hatuangalie calculator itasemaje mwishoni. Kwa hiyo sasa hivi takribani kila mmoja amebakia na mechi 8, sawa eh? Kwa hiyo kila mtu acheze za kwake na sisi tucheze za kwetu, na kwa bahati nzuri amejileta makao makuu pale, hali tukimbia amejileta.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi sisi tunachoangalia kila mtu ashinde zake.
Amekuja getoni, KMC pale.
Kaja getoni hapo amenikuta mimi pale ndo nyumbani sasa. Nishaweka mizizi na nimejichimbia vizuri tu. Kwa hiyo yeye mgeni nimemkaribisha. Kwa hiyo cha msingi kila mtu ashinde mechi zake.
Ana kikosi kipana lakini kilichojaa quality hali ya juu.
Yeye kama ana kikosi sawa, tuone kama atatoboa mechi 8 zote. Kwa sababu hayo ndio maneno ambayo kila mmoja anajipa faraja kwa wakati wake kwamba ana kikosi kipana, ana wachezaji wazuri, anaweza kufanya maajabu. Hata sisi alituahidi atatufanyia maajabu, matokeo yake mechi wewe umeiona, tumecheza nao dakika ya 10 wakatupiga goli 2, tukakaa tukageuka, tukasema inakuwaje, tukarudisha goli, wakapumulia gesi.
Chama kama amezaliwa upya, lakini
Chama hata kama amezaliwa upya, Chama bado ni mzee. Chama kiumri ni mzee, kazaliwa upya nani kakwambia?
Lakini vitu wanavyofanya tofauti na ambao vijana.
Chama kwenye mechi za ushindani watu wanakunja bukta, Chama hachezi. Chama sasa hivi anacheza, amejikatia posheni yake ya kucheza, sio Chama yule ambaye unavyomuona anahangaika uwanja mzima, yani ana eneo ambayo yeye anacheza kutokana na umri alionao na uwezo alionao, sababu Chama ni mchezaji mkubwa na anajua acheze katika kipindi gani. Lakini pia ndugu yangu Bwana Mula, nikwambie kipindi hichi tunaelekea mwishoni mwa msimu, kila asiyejua atajua, kwa sababu anatafuta usajili mpya. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatafuta hela, ikipatikana hela tutamuona Chama atarudi kwenye hali yake. Kwa hiyo lazima sasa ajitutumue, awashawishi viongozi waweze kumpa mkataba mnono.
Anafunga magoli ya video lakini siku hizi
Goli ni goli tu, hakuna goli iliyoandikwa na video, kwa sababu hata kama atafunga goli gani bado itahesabika ni goli kama goli lingine, kwa sababu unaposema magoli ya video, juzi ulimuona Allan Okello amefunga magoli gani? Au kwa sababu amefunga Chama leo tunasema Chama. Okello anaonekana mchezaji mdogo, si ndio maana Starboy kutoka Uganda hapo.
Starboy huyo.
Kwa hiyo kwa sababu yeye anaonekana mtoto mdogo hawezi kuvuma, ila Chama alishajengea mizizi kila mtu Chama, Chama mchezaji bora hivi na hivi. Chama zama zake zimeshaisha. Sasa hivi anatafuta mkataba tu. Ule ni mpira ambao wa yeye kutafuta mkataba, washawishi mabosi wake wampe hela. Na ndivyo inavyokuwa.
Au Tanzania Prison yenyewe ishajifia kitambo, ndio maana
Sasa kumbe unafahamu amecheza na nani? Kumbe kacheza na Prison. Kacheza na Prison. Prison sasa Chama lazima ajitawale. Wewe angalia hata tulipocheza nao mechi yetu na Yanga na Simba. Sawa bwana, tumecheza nao, tumeona fullback yetu wa kulia inafanya makosa na ndio maana yeye alijitawala, tukamuingiza mtu mwenye kazi yake akatulia pale. Chama hakuwa na madhara. Chama hakuwa na madhara, alikuwa ni wa kawaida, lakini ule mwanya ambao aliutumia kwa dakika 10 alionyesha uwezo wake. Kwa hiyo hata anapocheza na Prison anacheza na nani? Je, Prison wana quality gani? Ni ukweli tunakubali Chama ni mchezaji mkubwa,
na anafanya vitu vikubwa,
ana akili nyingi, ana uwezo wake wa kufanya, lakini sasa kwa muda uliopo sasa hivi unapokutana na mabeki ambao wenye roho mbaya, Chama hawezi kutembea.
Katembea lakini mbele ya Yanga na kafunga goli moja,
katembea goli moja. Ndio maana nimekuambia hivi, Chama alitembea siku ambayo unajua kuna siku mchezaji anaamka hayuko vizuri katika mudi ya mpira, na ndipo alipopata mudi. Lakini walimu wetu wasikivu, baada ya kuona kwamba beki wetu namba 2 huko hayuko vizuri, wakaamua kumfanyia sabu, wameingiza beki mwingine. Chama hakutembea.
Dar es Salaam Africans imesafiri kuelekea pale Singida kwa ajili ya kukabiliana na Dodoma Jiji. Mechi inafanyika pale Singida.
Sahihi kabisa. Sisi moja ya azimio letu kwamba ni pointi 3. Kwa hiyo wao wametupeleka Singida na sisi tutakwenda, lakini kimoja ambacho tunataka tuhakikishe sasa hivi sisi kuchukua pointi 3 mbele ya Dodoma Jiji.
Kwa hiyo na imani kwamba kikosi kimekamilika na kimekwenda. Kwa hiyo cha msingi tusubiri matokeo, lakini matokeo yetu tuna imani kabisa, moja ya lengo la mwana Yanga yoyote ni pointi 3 muhimu, kwa sababu ligi sasa hivi yoyote ambaye atakayeteleza anaweza kumpa gepu mwenzio, kwa sababu sasa hivi wapinzani wetu wa karibu tumewaacha kwa pointi 5. Sasa image kwamba tutakuwa imetokea tumepoteza pointi, wao watapata kwa kusema, kwa sababu hata sasa hivi bado hawajui watazipata wapi pointi ambazo sisi tunazo mkononi, kwa sababu kila mtu wa moto. Kwa hiyo kila mtu, ndio maana nikasema mwanzo, kila mtu ashinde mechi zake, tukutane kwenye bakuli la mwisho.
Wanasubiri mechi na Azam, mtadondosha alama 3.
Kama mimi yeye anadhana kwamba nitadondosha, kama nitadondosha pointi 3 sawa, yes ndo anadhana hizo, lakini mimi nahakikisha hata Azam naye bado mimi nina uhakika wa kumfunga, sababu Azam juzi kachezea goli 4, kafungwa goli 4 na TRA Na sasa kama wanaalisha hayo ni maradhi ya kawaida, ngoja sisi tukutane nao, wawe wamepona wawe vizuri, tukutane, kwa sababu mimi Azam sina shida naye, na uwezo wa kumalizana naye kwa wakati wowote ule.
na wachezaji wake wanaalisha.
Kwa hiyo mimi naomba kwamba wawe wasitafute kisingizio juu yetu, waje wamekamilika ili tucheze. Waje wamekamilika ili tucheze, hata kitakachotokea ionekane tumefungana kimpira.
Lakini mechi ya kesho kutwa ni ngumu sana, mnaenda kukabiliana na wapinzani wagumu, hususan wanapokuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Dodoma Jiji. Mechi gani ya Dodoma Jiji alikuwa mgumu kwetu? Kwa sababu nina imani takriban mechi za karibuni zote Dodoma Jiji nimemfunga.
Kwa hiyo mnaenda kukutana na Mpapai.
Mimi nakwambia hivi, naenda kuchukua pointi 3. Sasa kama Mpapai kama Mpera utajulikana uwanjani, lakini pointi 3 naenda kuchukua kwa sababu nina uhakika na wachezaji nilionao na kikosi changu, nina uhakika wa kutosha.